Karibu ndugu mpendwa kwa tafakari ya Jumapili yetu ya leo. Leo ni Jumapili ya 13, kipindi cha kawaida cha kanisa, na tafakari yetu inatoka Luka sura ya 9, 51 hadi 62. Wazo letu kuu, tunamwona Kristu ambaye anatoa masharti mbalimbali katika kumfuata. Kristo anaelekea Yerusalemu. Njiani amekutana na watu wengi. Kuna kijana mmoja amevutiwa sana na mafundisho ya Kristo. Anamwambia Kristo, nitakufuata popote utakapoenda. Na Kristo anamwambia, mwana wa Adamu si kama hata mnyama, kama mbweha ambaye ana pango au ndege ambaye ana kiota. Mwana wa Adamu hana mahali hata pa kuwekelea kichwa chake. Kwamba kama unataka kunifuata lazima ukubali kujitoa na kujitolea kupitia hata magumu ambayo anayapitia ama nitakayoyapitia. Na tunaona wa pili anaitwa na Kristu, lakini anaomba ruhusa akamzike babake. Anaambiwa wacha wafu wakazike wafu wao. Na watatu tunaona anaomba ruhusa, lakini tunaona anataka kumfuata Kristu, lakini anataka kwanza arudi nyuma akaagane na familia. Kuna mafundisho mengi ndugu zangu, lakini tuangalie fundisho la kwanza kwamba kumfuata Kristu haitakuwa rahisi katika maisha yetu, na inamaanisha kwamba lazima basi tujue kwamba tunayemfuata hatumfuati kwa sababu kuna starehe fulani ambayo tutaipata. Hebu fikiria wakati unakuja kanisani na unasema nataka kufunga ndoa, alafu baadaye katika maisha ya kuishi ndoa yako kunatokea changamoto nyingi mbalimbali. Hayo ndiyo Kristo anatuambia siku ya leo tuangalie. Kwa hivyo ni vyema tunapofikiria kumfuata Kristo, tumwombe Mungu atujalie neema ya kujua kwamba ni kujitolea, ni si kurudi nyuma katika familia zetu, si kuweka priority ama kuweka nafasi ya kwanza katika mambo mengine. Mungu ndiye nafasi ya kwanza katika kumtumikia kwetu. Mungu atubariki na neno lake la siku ya leo, na tuwe na Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.